Kuanzia mstari wa 11 mpaka ule mstari wa 32. Hapo ndipo pana ujumbe wetu jioni ya leo. Nikuombe mtu wa maziwa na uliye katika maeneo haya, hebu tupe sikio lako tukuletee neno la Mungu ambalo ndani yake limejaa uponyaji, limejaa rehema, limejaa kufunguliwa, limejaa kukupatanisha na Mungu. Mtumishi wa Mungu, naomba usome
mstari wa 12
kuanzia 11 mpaka 32.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Akasema, mtu mmoja aliyekuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia baba yake, "Baba, nipe sehemu yangu ya mali inayoniangukia." Akawagawia. Yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba, nifanye kama tena. Lakini baba alimwambia, amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Basi yule mwanawe mkubwa alikuweko shambani, na alikaribia nyumba zangu, lakini alipokuja huyo mwana
Hayo Bwana Yesu alitumia kama mfano kuelezea ulimwengu jinsi ambavyo wanadamu wamepotea na wanahitaji kumrudia Mungu. Haya maneno yanamhusu baba na watoto wake. Mmoja alipoona kwamba baba ana mali nyingi, akatamani apewe urithi, akatamani urithi. Na ndivyo ilivyo hata sasa katika ulimwengu tulionao. Kuna watoto wanadai urithi wakati wazazi wao wako hai, na wanathubutu hata kuua wazazi wao kwa sababu ya mali. Haipendezi, huo ni uasi na hiyo ni dhambi kama dhambi nyingine. Lakini Bwana Yesu akatumia mfano huu kuelezea watu, na nipende kusema tunapoendelea hii, chukua dhamana hii kwamba Mungu anakupenda. Hapendi upotee katika dhambi, hapendi uishie katika ulimwengu huu. Baada ya maisha ya hapa duniani kuna maisha mengine tena baada ya kuondoka duniani. Sasa akatumia mfano huu Yesu kuwaambia wanadamu kama huyu aliyekuwa amepotea, na ni dhambi kudai kitu ambacho si wakati wake. Nichukue nafasi hii kuambia kwamba pamoja na Mungu kutupenda sana kabla misingi ya ulimwengu kuwapo, Mungu anampenda sana mwanadamu kuliko unavyofikiria. Hakuna mwenye upendo mkuu kama Mungu. Mungu anatupenda kuliko unavyoweza ukafahamu.
Na ndio maana unaendelea kuishi, ni kwa sababu ya upendo wa Mungu. Tatizo moja linalotutenga na Mungu ni dhambi. Ndugu yangu unaishi hapa maziwa, dhambi ni mbaya. Dhambi inatafuna, dhambi ina meno, dhambi inatutenga na jamaa zetu, dhambi inatutenga na ndugu zetu ambao wamekengeuka katika misingi ya kimungu. Hakuna anayependa kuishi na mchawi, hakuna anayependa kuishi na mlevi, maana atakupigia kelele. Hakuna anayependa kuishi na kahaba, maana atauvizia hata mke wako. Dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya. Epuka dhambi. Urithi kwa baba yake, baba yake akiwa bado yungali hai, baba yake hakutaka shida, akamwambia hiyo sio shida, kukupa urithi sio shida. Akajipanga mzee wa watu, akatoa urithi kwa huyo, akatoka pale nyumbani, akaacha wazazi wake, akaacha ndugu zake kaka. Na wengine leo hii kuna watu wamekimbia familia zao, wanaishi mjini kwa kubangaiza. Nahitaji kuambia jioni ya leo, unaporudi nyumbani, urithi wako uko nyumbani. Haleluya! Biblia inasema huyu kijana baada ya kuuza mali zote sasa akapata fedha ya kumtosheleza. Ndani yake kulikuwa na baa, ndani yake kulikuwa na changudoa. Akaona ameukata, akaanza kuponda maisha. Watu wengine wanasema ponda maisha, maana kufa kwaja. Kunywa sana kwa sababu kufa kwaja. Pesa ni zako, hakuna wa kuweza kuamulia. Yule kijana akachanganyikiwa, akaanza kulewa mle kwenye gesti, akaanza kuwaendea wale mama changudoa, akaanza starehe isiyokuwa ya kawaida, akaanza kula maisha. Biblia inaniambia ikafika mahali zile pesa zikamwishia, na katika ile nchi aliyokuwa kulikuwa na njaa kubwa sana katika ile nchi. Akatafuta jinsi ya mjini, maana ameishiwa, hana jinsi ya kufanya. Katika kutembea kule mjini, Biblia inaniambia akakutana jamaa mmoja anatembea barabarani. Kumbe yule jamaa alikuwa ni kizito, yule jamaa alikuwa na uwezo. Yule kijana akamwambia yule baba, babu, na wewe ukanisaidiaje? Hapa nilipo nimetoka mbali, niko kwenye mji wa watu, hata nyumbani kwangu kuna kazi, nitakupa kazi ya kufanya na nitakulipa mshahara. Kijana akaona hapa nimefanikiwa, akaondoka naye mpaka nyumbani kwake. Hakuna utashirikiana na nguruwe. Yule kijana kwa sababu ana jinsi, akaanza kutafuta vyakula kwenye mahoteli, anapelekea nguruwe, lakini kile chakula na yeye mwenyewe anashare. Hebu angalia dhambi ilivyo mbaya, angalia dhambi ilivyo mbaya ndugu yangu. Basi akaanza kujilisha chakula wale nguruwe. Inawezekana babako amekupa nyumba, inawezekana babako amekuozesha mke, lakini vyote umevikimbia, umekimbilia mjini. Amen. Oh, haleluya, haleluya. Amen. Yule kijana akateseka, akawa anakula chakula pamoja na nguruwe. Nguruwe chakula anachokula na yeye ndicho anachokula. Ameendelea na maisha hayo, ameendelea na maisha hayo, ameendelea na maisha hayo, lakini ikafika wakati